Neko serikali pamoja na washikadau mbalimbali wamehimizwa kutilia maanani swala la mabadiliko ya hali ya anga na mwelekeo wa kuwasaidia watoto hasa ambao wameathirika na suala hilo. Shirika la Save the Child limetangaza kwamba watoto wengi wameathiriwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha, huku afisa mkuu mtendaji akitangaza kwamba baadhi ya watoto hawawezi kufika shuleni kutokana na athari za mafuriko. Amezungumza wakati wa ziara hapa nchini na taifa jirani la Somalia.
We carried out an assessment together with Ministry of Education and UNICEF, and 371 classes were damaged during the floods. 18,615 toilets were damaged. The impact is still glaring. Children have no playing grounds.
I think it's really important to stress again that the climate crisis is a child rights crisis. Children born into the climate crisis, we need to do everything we can to support them. They are being hit harder than anyone else because of the fact that they are children. They are more vulnerable to health impacts. They are more vulnerable to malnutrition, etc. So this is indeed a child rights crisis.
The region is just coming out of the drought. Now we have the torrential rains. We have floods. We have landslides. When these events happen, it affects every part of a child's life. No part of a child's life is not affected. First of all, food security is threatened. Then there's waterborne diseases. We are now seeing 27,000 cases of cholera across the three countries, right? Sometimes there's loss of life.
Katika masuala ya uwiano ni kwamba kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mabuzo amewapongeza wakazi wanaoishi